Tabiina mmoja aloishi zama za masahaba, hakumwona Mtume, maisha yake yalikuwa ya raha sana, yaani anaishi maisha comfortable, hana haraka wala pupa, wala ukimwona akihangaika sana. Ye kidogo msikitini, kidogo nyumbani, kidogo kazi, hivyo amebalance. Hajaegemea sana kazini mpaka akaacha ibada, wala hajaegemea sana kwenye ibada mpaka akaacha shughuli zake. Alikuwa mpaka watu mtaani wakasema, maisha yule mzee ni ya kuigwa. Siku moja walienda watu wakasema, nini siri ya maisha yako? Anaitwa HASSAN ALBASWRY. Na kima cha uchamungu wake na uweleji wake huyu HASSAN ALBASWRY, wengine wanamchukulia kama alikuwa ni sahaba kabisa, kwa sababu alifanya mambo hata masahaba wengine hawakuyafanya na hakumuona Mtume. Ma sirru zuhduka ya HASSAN ALBASWRY, maisha yako unayaendesha vipi? Mbona tuyaonea wivu na sisi hatufikii kwenye level hiyo? HASSAN ALBASWRY akasema, fi arba'ati ashiyain, siri yangu nimestiki kwenye mambo manne, mambo manne. Ndio maana unaona maisha yangu yako super kabisa. Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma anna qalbi. Hilo la kwanza. Nimetambua kwamba riziki yangu hakuna atakayeichukua, kwa hiyo moyo wangu umetulia. Muda wa msikitini naenda msikitini, haijalishi nimesimamisha gari au nimefunga duka. Haijalishi wateja wanafika wakati wa kuswali, alafu mimi ndio kwanza nauza duka nafunga. Hata kama wateja wapo nakuja msikitini na swali, na nikirudi naikuta riziki yangu niliyoandaliwa ipo inanisubiri. Alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma anna qalbi, moyo baridi, sina haraka. Tofauti na mioyo yetu, muda wa ikama mteja anataka umpimie robo sukari, uko tayari kuacha ikama ukaifuatilia robo sukari kwa sababu apata faida shilingi 7 kwenye robo sukari. Ndio maisha yetu. Lakini la pili, alimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi. Mimi HASSAN ALBASWRY nimeona kwamba ibada zangu hakuna atakayenifanyia mwingine zaidi yangu mimi, kwa hiyo nazifanya mwenyewe, sintotega katika ibada, sintotega katika ibada. Kwa hiyo najitahidi yanayonihusu niyafanye mimi mwenyewe. Kwa hiyo akawa anastiki kwenye ibada vizuri. Kama kutoa anatoa yeye, asisubiri afe watu waje watoe godown lote, haitosaidia. Watu waje watoe ng'ombe wote kwa ajili yake, haitosaidia. Toa sasa mbuzi huyo huyo mdogo, mtoe sasa. Hiyo shilingi ulionayo itoe sasa, ikuume, usisubiri ufe. Watu ndo hao, unajua hii sadaqatun jaria ya marehemu iende msikitini kununua miswala. Umechelewa, umechelewa. Fanya sasa, milioni ikuume, na huo ndo ujasiri. Kwa hiyo HASSAN ALBASWRY akasema la pili ni hilo. Lakini la tatu, HASSAN ALBASWRY akasema alimtu anna Allaha muttali'un alayya, mimi nimejua kwamba Mwenyezi Mungu aniona popote pale, kwa hiyo sintojificha sehemu Mungu asinione. Nilivyolitambua hilo kwenye mentality zangu, fastahayaitu an yarani ala ma'siya, nikaona haya jicho la Mungu lisije likaniona mimi nikiwa kwenye haramu. La mwisho HASSAN ALBASWRY akisema alimtu anna almauta yantadhiruni, nimetambua kwamba kifo anytime kinaingia kwangu muda wowote, kalamhim bilbasar. Kwa hiyo fasta'adadtu zada liliqaillah, kwa hiyo nimeandaa kifurushi hichi kwa ajili nikiondoka kikanisaidie huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khairu zadi attaqwa, na zawadi uliyoikusanya hakuna nyingine ndugu zangu, sio suti wala sio magunia ya mpunga, ni takwa. Tuweke takwa kwenye makapu yetu, itatusaidia siku tukifumba macho au tukifumbwa macho. Maana kuna wengine wanakufa wamekodoa macho, inabidi afungwe, yeye mwenyewe hawezi tena. Tuandae zawadi siku tukifumbwa midomo, kwa sababu saa nyingine mtu afa mdomo ameuacha wazi, hatujui alikuwa anashangaa au anafanyaje, lakini ndo kauacha wazi, twaufumba sisi. Iko siku hatujui, na sisi macho yetu yatakodoka yaje yafungwe, ama mdomo utakuwa wazi uje ufumbwe. Tuandae zawadi, na hakuna zawadi iliyokuwa bora zaidi ya takwa, ambaye ndo somo letu la Ijumaa ya leo.